Ni baadhi ya wazee wa Yanga inaelezwa kwamba wanampiga vita kubwa sana rais wa Yanga pamoja na msemaji wa Yanga ALI Kamwe waondoke katika timu hiyo. Vipi hii Zinho unaiweza nani vipi kwa wakati huu?
Unajua katika hizi timu zetu za Simba na Yanga, actually nakumbuka maneno ya Juma Ramadhan Mgunda. Alisema kwamba walikuwepo watu wakapita na wakaondoka wakaiacha hii timu. Ukiangalia timu ya Simba na Yanga 1936 1938 kama sijakosea, ni timu ambazo zimezaliwa kipindi cha nyuma sana, na ni timu zina wazee wakongwe wanaijua ile timu. Wakina Engineer Hersi ni vijana, wakina ALI Kamwe vijana wa juzi 95 sijui 90 ngapi hiyo, 94 kama sijakosea. Ile timu ni ya kitambo. Kwa hiyo wazee huwa wanakuwa na uchungu sana na timu zao. Na ukiangalia wakiona kwamba management au maendeleo yanaenda vizuri. Sakata limetokea. Profesa Nasreddine Nabi ame terminate mkataba wake au umeisha, tuseme hakuterminate, umeisha contract yake. Sekeseke linakuja, Fiston Kalala Mayele naye anauzwa. Ukiangalia kuna wale yule kocha wa nini wa kusoma nini ile takwimu statistics za timu pinzani, naye anataka kuaga. Baadhi ya wachezaji wanataka kuondoka. Wazee wamepata furaha ndani ya misimu miwili, lakini wanaona kuna dalili fulani ya kuja kuleta nini huzuni, kwa sababu wale ambao wanawategemea wachezaji wazuri na makocha ambao walimtegemea aliwapa mafanikio ndani ya misimu miwili. Hii misimu mitatu, tuseme misimu miwili ya furaha, lakini ana misimu mitatu. Leo hii wanaona anaondoka from nowhere. Kwa sababu ya nini? Ya profit au maslahi, salary. Hiyo lazima hiyo ilete sintofahamu kwa wazee. That's why wazee wanaona management yetu ina nani? Engineer Hersi ndiyo rais wa timu ya Young Africa. Msemaji wao ni ALI Kamwe. Lakini kwa nini timu yetu kuna sintofahamu fulani? Na kwa nini timu yetu ina wachezaji wanataka kuondoka wingi? Kuna kitu gani pale kati? Aliyekuwa leo tumempoteza mchezaji mkubwa Faisal Salum Feitoto, anaenda na Azam, kisa tu ni engineer. Kwa hiyo wazee wakalitafakari wakaona hapa kuna tatizo. Engineer Hersi ana tatizo. Kwa nini tusimtoe? Tuangalie timu yetu inakujaje. Kama alivyosema, ile timu ni ya wazee na timu ipo kitambo. Utakuja utaondoka. That's why leo hii unasikia tetesi za kwamba wazee hawataki kabisa au watu kuwaona.
Hii inaweza kutokea na kwamba wanaona kuna vitu havipo sawa, kama unataka kuzungumzia wachezaji kutaka kuondoka, hawaangalii mafanikio ambayo Yanga wameyapata kwenye msimu, wanawaza kuondoka tu kwa sababu ya wachezaji kuondoka. Hawaangalii kama pengine rais pamoja na uongozi huo wa Yanga ndio umesababisha kuwapata wachezaji hao ambao wanataka kuondoka sasa hivi. Hawaoni kuipa subira kwamba kuna wengine wazuri zaidi wanaweza wakapatikana.
Tatizo linakuja sehemu moja. Unajua mpira wetu tuseme wa Tanzania una tatizo sehemu moja. Huu wa mashabiki wafurahishe vipi? Ukikosea tu kidogo kama si watu wa mpira, matokeo kama haya unayakuta. Hajatokea Yanga, ashatokea Simba, makocha washafanya makubwa, lakini baadaye wanaondoka. Watu washafanya makubwa ndani ya timu, lakini baadaye wanaondoka. Kwa hiyo mshabiki au mwanachama si mtu wa kuweka labda guarantee kwamba hichi kizuri, yeye kila siku anataka kizuri. Ndio maana huwa timu za wenzetu wanavumilia ikiwa management iko vizuri na mtu anamiliki ile timu. That's why ndio maana unakuta timu za wenzetu watu wanamiliki share kubwa sana, na unakuta timu inavumilia inafanya vizuri. Nikupe mfano, Manchester City, timu ya Mansur, ni Mwarabu alinunua Man City. Alivumilia, Man City ilikuwa kwenye hali mbaya, akaivumilia, akampa muda kocha Pep Guardiola. Leo hii Guardiola amewapa makombe matatu na la nne la niongeza la Community Shield. Ni makombe manne ambayo leo hii Waarabu wanafurahia. Leo hii Waarabu wanataka kuwekeza kwenye soka. Al Ittihad sasa hivi anakusanya tu wachezaji kutoka Chelsea, anajiokotea. Kwa sababu gani? Watu wanataka uvumilivu, wameangalia soka ni kuweka nini? Kuweka pesa na Kupata uvumilivu. Leo hizi club zetu zingekuwa zina uvumilivu, mafanikio yangekuja. Pia nipongeze kidogo Yanga, walimvumilia Nabi msimu wa kwanza ingia, hakupata kombe lakini alionyesha makali. Msimu wa pili kawapa kombe wa tatu, lakini leo hii ameondoka. Ndio maana wazee waona uchungu utarudi tena, kwa sababu mtu ambaye alitupa furaha anaondoka. Kitu gani kuna makosa? Kwamba uongozi, kwa nini msingembakisha? Ndo kosa linakuja hapo. Kwa nini Nabi aondoke? Anaondoka kwa sababu gani? Ni maslahi.
Na sasa na Ali Kamwe ni shida yake ni ipi? Wazee wanakuambia kwamba Ali Kamwe pia naye pengine fagio limkute. Eleza wazee kuna vitu fulani ambavyo wameona haviko sawa katika mambo ya habari ya Yanga, kama kuna vitu vinafumbiwa fumbiwa sana havitoki kwa wakati, kuna taarifa ambazo msemaji anatakiwa kuzitoa ambazo havitoki. Kwa hiyo nao wanakuambia kwamba Ali Kamwe kama vipi fagio pia limuhusu. Ali Kamwe anahusika vipi hapo?
Kazi ya taarifa katika nini ile management au ile crew ya Yanga, Ali Kamwe kama mchezaji anataka labda kuondoka au anakuja, yeye ni responsible kufanyaje, kuhusika na jambo lile. Alafu pia si kwenye taarifa ukuzingatia hapa katikati kuna maneno mengi aliongea ambayo ni undiscipline. Ni maneno ambayo baadaye ilikuja kuudhi yake mpaka watu wakubwa.
Kamwe
Juma Mgunda kuitwa mandazi, sijui fulani mama fulani, ugali nani na mama fulani andazi. Wazee japokuwa sawa Faisal ametetea haki yake, lakini wazee wameliona hili jambo si zuri kwa msemaji. Katika wasemaji walipita sikumsikia Anthony Nugas akimdhihaki mtu, sikumsikia Hassan Bumbuli akimdhihaki mtu, na alikuwa ni professional journalism na ni afisa habari ambao wa timu ambao wana weledi wa kuiendesha ile nini. Wale waliingia na utawala wao wakaleta watu wao, lakini inaonekana wameletwa, lakini hawakuleta ule ubora wa ule nini wa utangazaji kama ambao watu walifanyaje waliotarajia. That's why wazee, kwa sababu ile timu wazee sana wanainini, wanaionia uchungu sana, sababu wewe unawekeza sawa, you are nini investor, lakini sisi wazee, hii ni timu yetu, japokuwa una share zako, lakini sisi ni timu yetu. Ukiondoka ukienda timu nyingine, tutabaki na timu yetu. That's why unakuta mpaka sasa hivi wazee wanataka au watu wabwage nyanga ili waache timu yao.
inaeleza kwamba Ali Kamwe utamtoaje katika yeye kuwa na mheshimiwa hapa president wa Yanga?
President wa Yanga akiondoka, Ali Kamwe atabaki.
Kivipi abaki?
For example, Mshindo Msolla alikuwa na uongozi wake kina Bumbuli, wamekuja kina Engineer Hersi, Bumbuli hayupo.
Wanakwambia kijana anavimba sana sasa hivi.
Actually inaonekana kuvimba kupo kwa sababu unapo
Anabania interview waandishi wa habari ya wapi? Kuna content ambazo waandishi walikuwa wazipate, lakini kama anazuia hivi.
ndio maana ningasemaje, katika ile professional nyingine unatakiwa uige kwa watu, uige kwengine. Anapoiga kwa mtu, angeiga kwengine, angepata vitu vingine. Kwa hiyo that's why unakuta taarifa zitoki kwa wakati na watu hawapati content kama hivyo, waandishi wa habari hawapati vitu ambavyo walipaswa wapate. Na ukiangalia katika clubs ya nini ya mtani mwenzake Simba, huwa vitu vyao vingi vinakuwa update anytime. Kama kuna kitu fulani unakiona kimetoka, kuna kitu fulani Ahmed Ally ataita, ana press, ana kitu fulani anataka kuongea, lakini yeye kuna vitu fulani huwa inaonekana kuna tatizo hivi fulani. Kwa hiyo lazima wazee hicho kitu wakinini wakiangalie, wamekiangalia wakaona hapa kuna mtu mwenye weledi anatufaa katika hii timu yetu ya Yanga.
Huoni kama kuna baadhi ya vitu ambavyo kama kuna vitu ambavyo wanataka kumstopisha Dogo, ameona Dogo anafanya kazi yake nzuri, labda kuna wengine ambao wanamuonea, wanakwambia roho ile ya nini, kama unaona kijana anafaidi sana pale kuwa msemaji wa Yanga.
Kufaidi sidhani, japo wengine roho zao ziko hivyo, wanadamu tumeumbiwa hivyo tu kawaida, lakini kama weledi wako hufanyi vizuri, maneno yatakuja mingi, lakini kama mambo yako unafanya vizuri. Leo hii Simba haijachukua kikombe, haijachukua nini, lakini Ahmed Ally still hukuona mashabiki wote wakadoubt about Ahmed Ally. Anaongea kitu halisi cha ukweli. Tumefungwa timu mbovu, timu mbovu, anachana vizuri. Timu mbovu, timu mbaya. Usipambe timu nzuri afu kumbe umekosa cha nini? Cha kusema. Waseme ili urekebishe. Huo ndo nini? Ndo weledi.
Unataka useme kwamba Ahmed Ally ni msemaji bora?
I think kwangu mimi ni msemaji bora. Na hata akiongea ile hospitality yao, hata ule utani wao wanaouweka, si utani wa kufanya Baadaye ukaleta sintofahamu. Kwangu mimi ni bora.
Kwako wewe ni bora.
Ni bora sana.
Bwana Zinho, neno lako la mwisho ni lipi hapo?
Neno langu la mwisho kwa Yanga na kwa Engineer Hersi na Ali Kamwe, tathmini, kaeni, muangalie. Yanga watu wamewapa azma hii timu kwenu nyinyi. Ipelekeni kwa discipline. Kuweni makini na uongozi wenu. Na Ali Kamwe, bana Ali Kamwe, angalia, embu angalia kitu gani mimi nakosea. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi naongelewa? Ujirekebishe brother. I think baadaye msimu ujao kama utakuwepo utaenda vizuri tu kama ukiangalia yale makosa, lakini ukijidai wewe ni mjuaji, na I think kwako itakuwa ni matatizo.
Bwana Zinho, shukrani.
Asante sana.